Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, jiji la Mwanza limeitika, mashabiki wanaendelea kuonyesha tambwe na njonjo ambazo wamekuja nazo hapa CCM Kirumba. Yote hii ni kuja kuipa morali timu yake, kuipa support timu yake kutokana na namna ambavyo inafanya vizuri kwenye michuano hii ama ligi yetu ya NBC Premier League. Shabiki huyo wa Yanga amejichora rangi za wananchi, lakini anacho kibuyu hapa. Hebu nikazungumze naye aniambie nini maana ya hichi kibuyu. Kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paulo Yanga 08.
Unatokea wapi?
Natokea hapa hapa Mwanza.
Mwanza. Mimi nilitegemea pengine ungechora zile rangi za Pamba Jiji zile.
Unajua kuna nyumba ndogo, kuna nyumba kubwa.
Wewe.
Kwa hiyo nyumba kubwa ina heshima yake. Kwa hiyo Yanga ni nyumba kubwa, Pamba ni nyumba ndogo.
Pamba nyumba ndogo. Yanga nyumba kubwa.
Nyumba kubwa.
Hatari. Una kibuyu hapa. Hiki kinamaanisha nini hiki?
Hichi kibuyu ndo maana Mapema sana, maana hichi kibuyu ndio kinachosababisha Yanga tunapiga mtu 5, 4, 6.
Mbona mapema sana?
Yaani hapo unapigwa kwa kujichagulia, unatoa oda. Yaani hichi kibuyu kinatoa oda.
Unatoa oda kwenye kibuyu.
Oda, yani oda special, yani hichi kibuyu tunatengeneza oda.
Wewe umetoa oda magoli mangapi?
Hapa kuna goli 4.
Goli 4. Hebu toa na mimi nisikie oda inavyotolewa. Hebu zungumza nione. Bwana, oda hiyo inatolewa.
Kibuyu kuna magoli 4. Tena 4 bila.
Kimekwambia?
Kimeniambia goli 4 bila.
4 bila.
Kipindi cha kwanza tutapiga goli 2.
Hebu sikiliza kwa makini, pengine utakuwa umechanganya. 4 kweli? 4 bila kweli?
Anasema magoli 4.
Magoli 4.
Kipindi cha kwanza tutafunga magoli 2, kuna goli la Mzize. Goli la Mzize, kuna goli la Dube. Na goli la Shemeji kipindi cha pili, goli la bwana Shemeji Aziz Ki.
Aziz Ki. Goli la 4.
Goli la 4.
Kibuyu, goli la 4
Goli la 4 anafunga Pacome Zouzoua.
Pacome.
Shemeji mtarajiwa.
Shemeji mtarajiwa.
Shemeji mtarajiwa.
Wewe usiniambie.
Na yupo kwenye oda ya ushemeji. Kwa hiyo Yanga sisi, kama una dada yako unamwonea wivu mchezaji wa Yanga kuoa au kuitwa shemeji, kama unamwonea wivu Aziz Ki kuoa au Pacome kuoa, unaweza ukatoa na wewe oda hata ya kuolewa, kuoa nini, ukampeleka hata dada.
Nafasi zipo.
Nafasi zipo, wachezaji wa Yanga wengi ni mabachela. Kwa hiyo bado oda ni kubwa sana. Lakini tukiachana na hayo, mechi ya leo ni nzuri sana, Pamba Jiji ni nzuri sana. Pamba anacheza mpira mzuri, Yanga anacheza mpira mzuri. Kwa hiyo leo tutegemee wana Yanga na wana Pamba, tutegemee mechi nzuri sana, mechi ya Pamba na Yanga. Mechi
Umejichora rangi nyingi sana, umejichafua kweli kweli. Endapo matokeo yakiwa ndivyo sivyo ambavyo umetarajia, unarudije nyumbani na hizi rangi?
Kurudi nyumbani maana sio mara moja leo ndio kwamba nimechora leo. Hii ndio kawaida yangu. Wewe hata ukiuliza mtu yoyote Paulo Yanga ni nani, utaambiwa Paulo Yanga Marangi.
Paulo Yanga Marangi.
Hii Gharama kubwa.
Una kiatu kikali?
Hii gharama Kuanzia chini mpaka juu gharama yake.
Kiatu unacho baba.
Unaweza
Juu wapi sasa? Juu upo kifua wazi.
Kuanzia chini mpaka juu, kifuani, kidevu. Gharama yako unaweza kukusanya wachezaji wa Simba au wa Bukujero, unaweza kukusanya hata wachezaji 15 gharama yake. Kwa hiyo hapa mimi natoaga oda, kuna mdhamini wangu ambaye ananidhamini kuchora marangi, ananilipia. Kwa gharama ya kwangu tu mimi mwenyewe siwezi nikajilipia hii rangi.
Ndio. Kwa hiyo hapo unatembea na gharama ya kikosi cha Simba.
Rangi Yani kala kala.
Kuanzia mkanda.
Mkanda.
Mkanda huo kameramani zingatia mkanda.
Mkanda wenyewe kama milioni 3, milioni 3.
Bana we.
Suruali milioni suruali kaptula hii.
Hii inaitwa mapanga shai.
Hii inaitwa mtelezo.
Mtelezo.
Hii ukishika inateleza. Unaona? Suruali yenyewe milioni 5.
Nakubali mwanangu. Bwana, kila la heri.